Ujumbe wa siku ya leo, kusafisha hekalu la Mungu ambalo ndilo mimi, yani ndilo wewe. Amen. Huu ndio ujumbe ambao tutatembea nao kwa siku mbili au tatu. Na naomba tuanze kuangalia kitabu cha waraka wa Paulo wa pili kwa Timotheo sura ile ya pili, tutasoma kuanzia mstari wa 16 mpaka wa 21. Biblia inasema, jiepushe na maneno yasiyo na maana ambayo si ya dini, kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu, na neno lao litaenea kama donda ndugu. Miongoni mwa hao wamo Himenayo na Fileto, walioikosa ile kweli, wakisema ya kwamba kiama imekwisha kuwapo, hata kuipindua imani ya watu kadha wa kadha. 19. Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu. 20. Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina. 21. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Hebu niombe kwa ajili ya neno. Mungu mtakatifu, ninakushukuru Baba kwa ajili ya neno lako ambao Bwana umetupa tuweze kutafakari. Naomba Roho Mtakatifu tutafakarishe. Naomba ukaufunue ujumbe huu, ukafunue hazina zilizoko ndani ya neno lako na utajiri ulioko ndani ya neno lako Bwana. Ufunue kwa hekima na maarifa na ufahamu, ili watu wako Bwana tukajengwe na kuimarishwa kwa kupokea ufahamu na maarifa ya rohoni. Baba, ninakushukuru kwa sababu utakwenda kutenda. Ulitukuze jina lako Bwana na ulitukuze neno lako Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Tunachozungumza ni kusafisha hekalu la Mungu ambalo ndio wewe, ambalo ndio mimi. Amen. Sasa usafi, tunapozungumza habari ya usafi, tunajua kwamba usafi ni jambo la kawaida katika maisha yetu ya kila siku. Usafi ni kitu cha kawaida katika maisha yetu ya kila siku. Nataka kuweka utangulizi wa kile ambacho nitakisema. Bwana asifiwe sana. Kwa mtu mwenye akili timamu, haleluya, hawezi kufurahia yeye kuwa mchafu. Kwa mtu ambaye akili zake ziko sawasawa, hawezi kufurahia yeye kuwa mchafu, bali atahakikisha kwamba siku zote yeye yuko msafi katika mwili wake na mavazi yake. Huyo ni mtu ana akili timamu. Huyo mtu ana ufahamu wa kutosha. Haleluya. Mtu ambaye hana akili nzuri, huyo mtu utamkuta ni mchafu katika mwili na hata katika mavazi. Sasa ndivyo ilivyo kwa mambo ya rohoni. Mtu ambaye ana ugonjwa wa kiroho hawezi kushughulika na usafi wa rohoni. Kwa mambo ya rohoni ndivyo ilivyo kwamba Mkristo aliye na ufahamu mzuri, aliye na ufahamu wa kutosha wa kiroho, atahakikisha kwamba yuko safi katika maisha yake ya kiroho. Swala hili la usafi wa kiroho limesisitizwa sana katika maneno ya Mungu. Korinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14 hadi wa 18. Haleluya. Na Yohana sura ya pili mstari wa 13 na wa 16. Amen. Lakini tusome kwanza hiyo Wakorinto. Wakorinto wa pili sura ile ya 6, 14, 16, Biblia inasema hivi: msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali? Au yeye asiyeamini, yeye aaminie, ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana, Msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi. Haleluya. Kwa hiyo unaona katika maandiko hayo, kimsingi kwenye maandiko hayo tuliyosoma, Mtume Paulo alikuwa anawaambia Wakristo wa kanisa la Korinto kusafisha maisha yao. Kusafisha, yani ndio msingi wa haya maandiko. Amen. Alikuwa anawaambia kusafisha maisha yao. Haleluya. Na hivi ndivyo ambavyo neno la Mungu linatuambia Wakristo wa leo kusafisha maisha yetu. Maana kama Paulo aliwaambia Wakristo wa Korinto ya kwamba msifungiwe nira na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Haleluya. Kwa maana tu hekalu la Mungu, kwa maana tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kilicho kichafu, nami nitawakaribia. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana wa majeshi. Kwa alichokuwa anazungumza hapa Mtume Paulo ni habari ya usafi katika mwenendo wa Mkristo, ni habari ya usafi katika maisha ya Mkristo, usafi wa kiroho, mwenendo wa kiroho. Injili ya Yohana sura ya 2 mstari wa 13 16, Biblia inasema, na Pasaka ya Wayahudi ilikuwa karibu, naye Yesu akakwea mpaka Yerusalemu, akaona pale hekaluni watu waliokuwa wakiuza ng'ombe na kondoo na njiwa na wenye kuvunja fedha wameketi hekaluni. Akafanya kikoto cha kambaa, akawatoa wote katika hekalu, na kondoo na ng'ombe, akamwaga fedha za wenye kuvunja fedha, akazipindua meza zao. Akawaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa, yaondoeni haya, yaondoeni haya, yaondoeni haya, msifanye nyumba ya baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Msifanye nyumba ya baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Haleluya. Sasa unaposoma mistari hii unaona ya kwamba Yesu aliingia hekaluni akaona mambo ambayo hayakustahili kuwepo hekaluni. Aliingia ndani ya hekalu akaona mambo ambayo hayakustahili kuwepo ndani ya hekalu. Amen. Akaona vitu ambavyo havikupaswa viwepo ndani ya hekalu. Akaona mambo ambayo hayafai kuwepo katika hekalu. Sasa akawaagiza waliohusika wayaondoe katika hekalu. Anasema yaondoeni haya. Anaambia waliokuwa wakifanya biashara ya kuuza njiwa na nini, anasema yaondoeni haya. Kwa lugha nyingine alikuwa anaambia safisheni, safisheni hekalu, yaondoeni haya, hayastahili kuwepo, manake safisheni hekalu. Amen.